Na Mwana Sport, Mwana Steam TV. Karibu Mwana Sport katika Steam Sport. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi iliyomalizika hivi punde. Tunakwenda kuangalia mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani, lakini pia kubwa zaidi ni Simba kuweza kuokota alama tatu katika uwanja wa ugenini na kuweza kupata jumla ya magoli 3-1. Mchezo ulivyokuwa umeenda mpaka umekuja kumalizika, basi tunakwenda kuuchambua kwa kina kabisa nini ambacho kilikuwa kimejiri ndani ya uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Hapa utakuwa nami mchambuzi wa soka Steven Mapunda kutokea hapa Steam TV. Tufuatane pamoja. Kama wewe utakuwa bado haujasubscribe channel hii, basi nikuombe uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza. Itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Basi karibu tuweze kuangaza mchezo huu wa Prison pamoja na Simba Sports Club. Ukiangalia hali ya mchezo ambayo ilikuwa imechezwa jijini Mbeya siku ya leo, tunaona kabisa kuwa approach ya Fred Felix Minziro alivyokuwa ameingia katika mchezo, aliingia katika lengo la kuweza kupress mapema, kuweza kupata matokeo na hatimaye aweze kuzuia katika kulinda kile ambacho amekipata. Lakini tunakuja kuona katika dakika 25 za mwanzoni anafanikiwa kuweza kufika katika third part ya kiwanja na kuweza kupata faulo ambayo katika eneo zuri, na hatimaye Barua anakwenda kuwatanguliza Prison kwa free kick nzuri kabisa ambayo imekwenda direct kuweza kumshinda mlinda lango Ali Salim wa Simba Sports Club. Watu wengi walikuwa wamejaribu kuona kwamba ni jinsi gani Ali Salim aliweza kufanya uzembe katika ile free kick, lakini kwa upande wa kitaalamu ukiangalia jinsi ilivyokuwa imepigwa pale, ni lazima uweze kumsifu aliyepiga, kwa maana alipiga katika engo ambayo ilikuwa ndogo sana na alipiga katika spidi kali, na kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale ni Kimenya kuweza kuwahadaa walinzi pamoja na golikipa wa Simba kwa kuamini kuwa atakevu, kwa maana kwamba ndani ya boksi watu waruke wagombanie na kuweza kupambania ili waweze kuingiza mpira wavuni. Lakini Barua aliona gepu hiyo na ndio maana aliweza kuitumia nafasi hiyo kwa kupiga free kick ambayo ilikuwa imeenda moja kwa moja katika wavu kwa kutumia left foot yake ambayo aliipiga kwa ufanisi na hatimaye kuweza kumshinda mlinda lango. Katika hilo ni ngumu sana kuweza kumlaumu Ali Salim kwa kuchelewa kuweza kufika katika eneo la mpira, kwa sababu ukiangalia hata Ali Salim mwenyewe alipokuwa anajaribu kusogea katika eneo lile, mpira ulipita kwa haraka sana na aliweza kuhatarisha hata afya yake mwenyewe, kwa maana kwamba angeweza kwenda kujiumiza katika bomba la goli ambalo lingeweza kumletea madhara mengine, na ukiangalia huwezi kumlaumu. Well and good, ukiwaangalia Simba walipokuwa wamefungwa goli hilo la mapema, lakini tuliona utulivu kati ya kiwanja ulikuwa mkubwa zaidi. Tumemwona Ngoma alipokuwa akicheza katika michezo kadhaa ya nyuma, na tumemwona akicheza leo. Tumeona leo alipokuwa akicheza amecheza tofauti sana na jinsi alivyokuwa na approach katika mechi za nyuma. Nafikiri hii ni kutokana na uhalisia wa kiwanja ambao haumpi nafasi wa kuweza kupiga zile penetration pass ambazo tumezoea akiwa anazipiga. Leo hii tulikuwa tunamuona akifanya zaidi clearance na akiwa mtu wa kufanya blocking kwa mipira ya mbali, na ndio maana tumekuja kuona kabisa kwamba yale majukumu ambayo yanabebwa na namba 6 kwa Fabrice Ngoma aliweza kuyatimiza kwa ufanisi kabisa, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye baada ya kwa Che Malone anapokuwa ameuanzisha mpira katika eneo la katikati, inapofika kwa Fabrice Wamba Ngoma tulikuwa tunamuona utulivu wake unakuwa wa hali ya juu na anapoweza kupandisha timu kuweza kuelekea katika maeneo ya mbele. Kitu ambacho ninaendelea kukubaliana na Robertinho kwamba toka alipofika Simba Sports Club tumemuona akiwa anamkubali Kibu Denis, na ukweli ni kwamba Kibu Denis kwa sasa ni miongoni mwa watu ambao wanampa matokeo mazuri, lakini pia anatengeneza rhythm ya timu kulingana na nature ya kiwanja. Tumemwona leo Kibu Denis alipokuwa akicheza, tumeona kabisa the way alivyokuwa anajaribu kuipress team na kuifanya safu ya ulinzi ya Prison kuweza kuwa busy katika kuzuia kuliko kupandisha mashambulizi. Na katika hilo unakuja kuona kuwa hata kelele za mashabiki wanazidi kufungwa mdomo, na hata mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema kuwa kwa Simba hii ambayo inafanya vizuri katika ligi ya ndani, lakini pia ikiwa katika kimataifa katika hatua ya makundi, huwezi kuona kwamba kocha ni sehemu gani ambayo anastahili kuweza kuhukumiwa na mashabiki, kwa sababu ukiangalia upande wa Robertinho katika mechi 7 ambazo amecheza zote amepata matokeo mazuri. Amecheza na Power Dynamo, amecheza na Singida Big Star, amecheza na Yanga, amecheza na Mtibwa Sugar, amecheza na Dodoma Jiji, lakini pia mechi ya 6 amecheza na Coastal Union, lakini pia amekuja kucheza na Prison siku ya leo, na tumeona kabisa katika matokeo yote yeye anaibuka katika upande wake mzuri, ingawaje tukija kuona mechi baina yake na Power Dynamo wametoka sare, lakini kimbinu na kikanuni tunaona anawini zaidi Robertinho. Ukija kuangalia upande wa Singida Big Star ni kweli alikuwa ametoka naye sare, na Dar es Salaam Young Africa ametoka naye sare katika ngao ya jamii kule jijini Tanga, lakini tunakuja kuona mwisho wa siku anakuja kuibuka yeye shujaa, kwa maana alirudi Dar es Salaam akiwa na kikombe. Lakini kwa Mtibwa aliweza kumhukumu kabisa katika dakika 90, na Dodoma Jiji aliweza kumhukumu dakika 90, Coastal Union amemhukumu dakika 90 na Prison amemhukumu dakika 90. Ukiangalia katika mechi 7 ambazo amecheza Robertinho, unakuja kugundua kuwa ameshinda mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar katika dakika 90, ameshinda dhidi ya Dodoma Jiji, ameshinda dhidi ya Coastal Union na ameshinda dhidi ya Prison. Kwa katika mechi 7 inamaanisha kwamba katika mechi 7 mechi 4 ameweza kupata matokeo ndani ya dakika 90 na ushindi ambao unaopata yeye ni ushindi wa goli zaidi ya 1. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa mtu ambaye unakuwa unaweza kumpinga Robertinho, ukienda katika statistics unajikuta kwamba yani mtu yoyote akiwa anaisoma statistics ya Simba katika michezo 7 na performance ya Simba katika kupata matokeo, anaweza akakushangaa kwamba inakuwaje unamlalamikia Robertinho. Lakini wengi wanasema rhythm ya timu inakuwa imepotea, lakini kuna kipindi ambacho mpira unachezwa unaangalia zaidi matokeo kuliko namna gani unacheza, kwa sababu uhuru wa kucheza katika uwanja wa Sokoine huwezi kuupata kama ule ambao unaupata katika uwanja wa Chamazi au uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo lazima kuna kipindi fulani mbinu ndo zinaamua mchezo. Na hata ukiangalia katika mechi ya mwisho waliocheza na Power Dynamo, niliwahi kusema hapa nikasema kuwa ilifika kipindi kocha aliweza kumuingiza Rafael Boko kama team captain ambaye anakwenda kutoa sauti ya kiuongozi kwa watu ambao wana nature ya kuwa viongozi. Kwa sababu ukiangalia timu kama ya Simba ina mchezaji anaitwa Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama ana sifa zote za kuwa kiongozi wa timu, ana sifa zote za kuwa nahodha. Wana Saido Ntibazonkiza ana sifa ya kuwa nahodha katika timu. Wana Mzamiru Yassin ana sifa ya kuwa kiongozi katika timu. Wana Mohamed Hussein Zimbwe ana sifa ya kuwa kiongozi wa timu. Wana Shomari Kapombe ana sifa ya kuwa kiongozi wa timu. Kwa hiyo unapomuingiza na John Raphael Boko, ina maana kwamba yeye atakapoenda kuongea kama kwa sauti ya mamlaka kwa wale ambao wana sifa za kuwa viongozi wa timu, inakuwa rahisi zaidi kuweza kutengeneza rhythm ya timu. Kwa hiyo unajikuta kuna wakati mwingine hatuangalii tu current performance, tunaangalia pia experience ya players katika wakati husika na katika kipindi ambacho tunahitaji matokeo ya aina fulani. Kwa hiyo katika hilo tunampa big up Robertinho kwa kile ambacho aliweza kufanikisha katika approaching ya mchezo. Tumeona kabisa alitanguliwa lakini hakuweza kupotea katika mchezo. Tumeona pressing ambazo alikuwa anazifanya katika lango la Prison, na kitu ambacho cha kusifia zaidi ni Baba Esther Kibwana Shomari, baada ya kutulia katika eneo la mwisho na kuweza kufanya touching mbili katika eneo la hatari na hatimaye kuweza kupitisha mpira na kumkuta Clatous Chota Chama ambaye alikuwa katika eneo sahihi, akapiga mpira kwa usahihi na ukaingia katika eneo sahihi. Kwa hiyo kuweza kuwapa morali Simba Sports Club ya kwamba tuna uwezo wa kuweza kuchukua huu mchezo. Kosa kubwa ambazo walikuwa wamelifanya Prison baada ya kupata goli kubadilisha pattern ya uchezaji katika dakika 8 za mwanzo ambao waliweza kuanza nao. Walianza katika pressing nzuri, walianza kuwakabia juu, walianza kupanda, lakini baada ya kupata goli walijiamulia wao kuwa ni sehemu ya kwamba tunawasubiri Simba wanakuja, tuna block mpira, tunaupiga mbele, na tunapopiga mbele hatuupigi kwa ufanisi, kwamba tunaweza tukaubutua mbele lakini ukaguswa tena na Simba ukaurudisha tena, tunaanza kuzuia tena upya. Ukicheza kwa staili hiyo, watoto wa Uswahilini wanakuambia kuwa ukishikilia bomba ambalo bomba lina mafuta, kwa hiyo ina maana lazima tu utakuwa unateleza mikono na hatimaye utachoka na utaachia tu, na ndicho kilichowakuta Prison siku ya leo. Walishikilia bomba ambalo bomba hilo lina mafuta na mikono yao ilikuwa haiko sawa sawa katika kukabiliana na mafuta hayo. Matokeo yake kipindi cha kwanza tu kiliweza kuamua mchezo uwe wa aina gani. Prison wanakuja kuamka kipindi cha pili, ilikuwa tayari ishakuwa too late, kwa sababu unapocheza na Simba ambaye anacheza kwa malengo ya kuwa bingwa, kwa hiyo ina maana anapopata matokeo ambayo yanamfavor yeye katika harakati zake za ubingwa, lazima game approach inakuwa tofauti. Na tumekuja kuona kuanzia dakika ya 70 Simba hakuwa anacheza tena kama pressing alikuwa anaifanya katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Tulikuwa tunamwona anajaribu kumiliki mpira, lakini pia akiwa akifanya mashambulizi yake alikuwa anafanya mashambulizi ya hatari zaidi. Kitu ambacho cha kupongeza zaidi, mlinda lango wa Prison alionekana yupo mchezoni na alionekana ni sehemu ambayo imeweza kupunguza idadi ya magoli kutokana na zile counter attack ambazo zilikuwa zinafanywa na Simba. Ina maana kama kusingekuwa na umakini wa golikipa, basi kulikuwa na hatari kubwa ya kuweza kuruhusu magoli mengi kama ilivyokuwa ada kwamba Prison ni miongoni mwa timu ambayo inaisumbua Simba, lakini ina historia ya kuweza kuruhusu magoli mengi pale wanapokutana na timu ya Simba. Kwa hiyo tunakuja kuona goli la pili la Rafael Boko ni goli ambalo limefungwa katika harakati za kuweza kufanya pressing katika eneo la ushambuliaji, na hii yote inatokana nini? Kwamba tayari Prison walikuwa wamewakaribisha katika mstari wao wa juu kuweza kushambuliwa, kwa hiyo lazima tu hatari kama hizo ziweze kutokea. Tumeona John Rafael Boko anapata nafasi ya kwanza ikiwa imepigwa katika tunasema ni ile tunaweza tukasema ni half space, kwa maana kwamba Boko hakuruka peke yake. Ilipopigwa ya kwanza alivyokuwa ameigonga haikuigonga vizuri na iliweza kutoka nje. Hiyo ilikuwa ni nafasi ya kwanza ya Boko ambayo ilikuwa inaweza kutafsiriwa kuwa goli. Lakini nafasi ya pili ambayo ilitengeneza goli tunaona ilikuwa ni style ile kama iliyokuwa amefanya mwanzo, lakini hapa alifanikiwa kwa kuweza kujiposition mbali kidogo ya beki, ambapo mpira unawapita watu wote na yeye kuweza kusababisha mpira kuweza kuingia wavuni na kuweza kuandika goli la pili lenye uhakika. Wakaomba sasa tunakwenda kuchukua alama tatu katika kiwanja kigumu, kiwanja cha ugenini na katika timu ngumu ambayo mara nyingi tunapokuja katika kiwanja hiki huwa tunapoteza alama tatu. Kwa hiyo siku ya leo tumeona kabisa kwamba Simba Sports Club imeweza kujihakikishia kupata alama tatu ambao wanatengeneza jumla ya alama 12, ambapo wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa wako juu kabisa pale, huku wakimwacha mtani wao mbali kabisa kwa alama 3 ambaye anabaki kuwa na alama 9. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kabisa kwamba sasa kivumbi na jasho kinaenda kuonekana, kwa maana kuwa Simba ameshajihakikishia kuweza kukaa kileleni huku akiwa ameweza kushinda mechi zote 4 na kupata point 12. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa ni challenge nzuri kabisa katika ligi yetu. Na ukiangalia goli la tatu ambalo limefungwa na Saido Ntibazonkiza kwa mkojo wa penalty, kocha wa Prison alionekana kulalamikia penalty ile ya kuonekana kwamba haikuwa haki ya kuwa penalty, lakini ukiangalia tafsiri ya penalty inavyokuwa ni kwamba yule mtu wa mwisho ambaye ana faida ya kuweza kufunga, unapokuwa unamzuia asifunge katika hali ya kuweza kumfanyia madhambi, basi hiyo inakuwa ni moja kwa moja ni penalty na kuweza kupatiwa kadi. Na pia endapo ikitokea katika mazingira ambayo unamfanyia madhambi katika hali ya uhatarishi zaidi, mara nyingi sana huwa inakuwa na straight red card. Lakini ukiangalia katika hali ya kuwania mpira ule, golikipa alikuwa ametoka wakati huo, mchezaji wa Prison akiwa ameambatana pamoja na Moses Phiri wakiwa wanauania mpira Kwa pamoja, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba mpira ulipokuwa unachepuka kuruka miguu ya golikipa, golikipa alikuwa tayari ameshaingia mwilini kwa Moses Phiri. Na unapocheza na mzoefu kama Moses Phiri, anapokuwa katika eneo lile anajua kabisa ili niweze kutengeneza mazingira ya uhakika wa pointi tatu nini cha kufanya, na ndicho ambacho kimeweza kutokea. Ni kweli contact ya miguu ilitokea na contact ile ya inatafsiriwa kuwa ni mkwaju wa penalty. Kwa hiyo ilikuwa ni clear penalty na pia Simba kuweza kujihakikishia alama tatu na magoli matatu katika uwanja wa kigeni. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba kutokana na mechi hii ambayo imechezwa, hii inakwenda funzo kwa timu zingine ambazo zinakuja kukutana na timu kama Simba. Lazima wanapokuwa na mpango mkakati wa kucheza, lazima waweze kutengeneza umiliki wa mpira wakati wakiwa wanaongoza kwa goli. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wa timu zingine, kitu ambacho wanaweza wakajifunza katika hilo, kosa walilofanya Prison ni pale walipoamua kurudi nyuma ya mpira baada ya kupata goli moja afu dakika za mwanzoni, kwa waruhusu Simba kuweza kuwafanyia pressing. Tumekuja kuona kwamba mbona walipokuja kufungwa magoli mawili mpira ulibadilika na wao Prison kuweza kuonyesha hali ya hatari sana. Kitu cha pekee ambacho ni swali ambalo najiuliza, Messi kwa nini alikuwa amechelewa kuingia eneo la kiwanja? Kwa sababu ameingia katika dakika za mwishoni, lakini katika dakika zilizoingia touching zake zinaonekana kabisa alikuwa ni mtu ambaye angeweza kuamua jambo na height yake aliyokuwa nayo, pia nguvu alizokuwa nazo, naamini kabisa alikuwa na uwezo wa kuweza kuwasaidia Prison aidha kupunguza gap ya point au kuweza kuondoka na point kabisa kutokana na touching zake ambazo aliingia baada ya kufanyiwa sabu katika dakika za mwishoni. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo lilikuwa limetokea katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya na hatimaye Simba kuweza kuibuka na ushindi. Hayo ndio yalikuwa maoni yangu mchambuzi wa soka kutoka hapa Steam TV. Hadi wakati mwingine tena, ulikuwa nami Steven Mapunda kutoka hapa Steam TV. Wakati huo producer wa kipindi ni Damian Mapunda aka Babuchi.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa.